Mambo yanayohusiana na ninyi. Ndugu zangu, nimemaliza kuambia sasa hivi kwamba kama kuna wana CCM ambacho ni chama tawala, chama hicho tawala kina sifa ambayo CUF inayo, sifa ya kutaka kuongoza nchi, na vyama vyote huwa vina lengo kuu moja la kuchukua dola na kuongoza nchi. Tayari CCM iko na hiyo dola na ingetamani na inatamani iendelee kuwa na hiyo dola, ibaki nayo yenyewe iongoze nchi. Chama kikishakuwa ndio chama dola, kinakuwa na yote, pesa zote zinakuwa mikononi kwake, amri zote zinakuwa mikononi kwake, sheria zote zinakuwa mikononi kwake, kila jambo lolote unaloliona linakuwa linaendeshwa na hao wenye dola. Sasa dola hiyo inatokana na ninyi. Ninyi ndio mnayemweka rais madarakani au chama mnachokiweka madarakani, au ninyi wenyewe mnaweza kukikataa chama. Sasa kwa sasa vyama vya siasa ni kama watu wanaochumbia. Akipatikana mwali mahali fulani, wachumba wanaweza kuwa watatu, wanne, watano, si ndio? Wanakwenda pale kila mmoja kujaribu bahati yake, lakini kila mmoja anakwenda na neno lake. Kwa hiyo mwali akifika pale, yuko anayefika pale amevaa vizuri tu. Kwa kuvaa kwake vizuri, yule mwali akasema, hili jamaa mimi ndio nitaolewa naye. Mwingine akaenda kwa maneno matamu kabisa, alipoongea tu dakika moja ya pili hivi, mwali akasema mimi wengine wote na waacha, naolewa na hivi. Mwingine akafika pale, yeye akashika pochi tu, alipoonyesha pochi namna hii, mwali akasema mimi naenda na huyu. Mwingine akafika pale akaimba kawimbo kazuri kabisa, mpaka mwali yani akasema mimi nafikiri nitakuwa naimbiwa haka kawimbo vizuri haka, akaenda naye yule. Sasa kwa sasa vyama vyote vya siasa vinavyopita huku, ninyi ndio walengwa, kwa sababu ninyi mnacho kila ambacho vyama vya siasa vinataka. Mna kura, na hizo kura mnazo ninyi, na mmeambiwa mtazitumia tarehe 19 kwa maamuzi yenu. Kuna usemi usemao, unapompeleka ng'ombe kunywa maji, kazi yako wewe ni kumpeleka kwenye lile bwawa. Huku sio wafugaji, bahati mbaya sana, lakini najua kuna Wasukuma ndugu zangu wako huko wanaofugafuga na ng'ombe mnaofahamu, najua huwa mkutani nao kwenye sahani kule juu. Unapompeleka kunywa maji ng'ombe, ukimfikisha kwenye bwawa, huwezi kumshikilia mapembe anywe yale maji. Wewe ukifika pale unamwacha, akiangalia tu maji hivi asianywe na kurudi, huna la kufanya. Inabidi ufanye nini? Umrudishe ng'ombe yule nyumbani. Sasa ninyi sasa hivi ninyi ni walengwa wa vyama vyote, mtaambiwa kila aina ya jambo. Kila anayekuja atakuja anasema jambo lake, ila tu mna bahati moja kwamba chama tawala kinayoyasema mmeyaishi, mnayafahamu, mnafahamu kama kinasema uongo, kama kinasema ukweli, mnafahamu kwa kulinganisha na aina ya maisha mnayoishi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema katika upande huu ni kwamba uamuzi mnao ninyi, uamuzi wa au kuishi vizuri au kuishi vibaya haupo mikononi mwa Gombo Samandito, uko mikononi mwenu, wala hauko kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi, wala hauko kwenye mikono ya Chama cha Wananchi CUF, wala hauko kwenye mkono labda tuseme wa ACT. Uko mikononi mwenu ninyi, ndio wa kusema muishi vizuri au muishi vibaya. Ni chaguo lenu kabisa, 100%. Sisi wanaume, unapomtaka msichana, hata sheria hazitukatazi kutongoza, ni lazima, si ndio? Na ni wajibu wa mwanaume, au uongo? Na hata wanaume mkikaa kimya, lakini najua kutongoza ni wajibu. Ila mwanamke anayetongozwa kukubali ni hiari. Anaweza akatongozwa na wanaume 40, 50 kwa siku, lakini anaweza asimkubali hata mmoja. Anaweza akatongozwa na mwanamume mmoja tu akamkubali huyo huyo. Mfano huo huo, ninyi sasa hivi mnatongozwa na vyama vingi vya siasa, kila anayepita anawaambia mambo mazuri tu. Sasa hivi kila mmoja anasema maneno.
Anayowafanyia na aliyowafanyia miaka yote ya maisha yenu, mnafahamu, mnajua na cha kumzawadia. Lakini kinachonishangaza mimi na ambacho ndo baadaye nitawaomba ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndio huyo ambaye ninyi mmelalamika hapa leo mambo ya stakabadhi ghalani. Anayeyafanya hayo ni Chama cha Mapinduzi.
Anayeyafanya hayo ni Chama cha Mapinduzi. Wanaofanya kazi kwenye chama cha ushirika ni majirani zenu mnaofahamu. Viongozi wa CCM mnawafahamu wote. Mnakuja hapa kwenye mkutano mnasema tuna tatizo la stakabadhi ghalani, hatulipi pesa zetu kwa wakati. Ambaye hawalipi mnamfahamu, ambaye anakaa na pesa zenu mnamfahamu ninyi, mnaishi naye, lakini ninyi hawa hawa mnamkaribisha. Unamaliza kulalamika kwamba matibabu hospitalini hakuna, shule tuna matatizo, barabara ni mbovu, sijui watu wetu wanabakwa, sijui ajira hakuna, wazee wana matatizo, hakuna mikopo ile ya 10%, yote mnalalamika ninyi. Lakini ninyi hawa hawa wote ndio mnaokuja kuambiwa maneno haya haya tunayokuja kuambia. Chama cha Mapinduzi kinawaambia haya haya mnayoyasikia kila siku, lakini tatizo lenu mnashindwa kuamua. Halafu matokeo yake mnaanza kutafuta mchawi. Hapa CCM hawezi kuacha kutumia mbinu yoyote anayoiweza kukushawishi wewe ukubaliane naye ili aendelee kula. Tunajua CCM anapenda wizi, tunajua CCM anapenda rushwa, tunajua CCM hawaambii ukweli juu ya pesa zilizoko Tanzania. Kila siku yuko biza analalamika kwamba hakuna pesa, lakini ninyi mnaolalamikiwa mnajua, na ugumu wa maisha mnaupata ninyi na wana CCM wengine walioko hapa mnaoishi nao humu ndani wanafahamu hayo matatizo. Nimepata ujumbe hapa kwa mbunge anayetarajiwa kuapishwa hapa, ananiambia sasa hivi Nanyumbu mna uhaba wa chakula. Ni kweli si kweli? Hebu nyosheni mkono nione ambao wanasema kuna uhaba wa chakula hapa. Kama Nanyumbu kuna uhaba wa chakula, mnafikiri Tanzania nzima ina uhaba wa chakula? Hapa Songea tu hapa mahindi hawana hata pa kuyauza. Lakini kwa nini hayaji hapa? Kutoka Songea kuja hapa ni masaa mangapi? Yanafika 4. Si mahindi yanaweza kuja tu hapa. Sasa kwa nini hayaji? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kwamba hatima ya maisha yenu mnayo ninyi wenyewe. Hatima ya mabadiliko ya nchi hii mnayo ninyi wenyewe. Ni swala sasa limefika wakati wa kuamua. Amueni sasa, na wenye kuamua ni ninyi, sio mimi. Mimi nimekuja tu kuwaomba, nitawaambia mambo yangu ninayotaka kuyafanya, ninyi mkikubali. Mkinikubali mimi nitayafanya haya nitakayoyasema. Mkinikataa mtaenda na CCM yakafanyike yale mnayolalamikia. Kwa hiyo chaguo liko kwenu, kusuka au kunyoa ni ninyi. Msitafute mchawi nje yenu, jitizameni ninyi wenyewe. Jana nilikuwa kwenye mkutano jimbo la Ndanda kule, mgombea wa ubunge kule ni wa CCM na ni mgombea pekee. Unajiuliza, jimbo la Ndanda lote lina mtu mmoja tu wa maana kugombea, mmoja tu. Vyama 17 vya siasa tunavyoshiriki uchaguzi, kakosekana hata mmoja kweli wa kwenda kuchukua fomu ajaza awe mgombea. Ndanda hakuna watu wanaojiweza kweli, wanaosema wanayo sifa ya kuongoza, wanakosekana kabisa. Nimepita kwenye jimbo la Mchinga, nimekuta kuna mwanamke mmoja wa shoka, Mama Salma Kikwete, mwanamke tu mmoja wa shoka, wamefyata mkia wote wana Mchinga, amebakia peke yake. Sasa mimi najiuliza, Mchinga kuna mtu mmoja tu huyo huyo wa CCM, wengine mko wapi ninyi? Mimi sijawahi kuona CCM wakipita wanawachapa viboko kwamba lazima mkawapigie kura. Sijawahi kuona hicho kitendo, sijawahi kukiona. Sijawahi kuona Chama cha Mapinduzi kinapita nyumbani kwako Kinakulazimisha ufanye jambo fulani usilolitaka. Sijawahi kuona Chama cha Mapinduzi ninachokiona kinatumia pesa yenu hao hao, kinawakata kwenye korosho zenu, kwenye mazao yenu, kwenye nini, kinaiba huko, kinakuja kuwaletea virushwa rushwa ninyi huko. Sasa kwa tamaa ambazo baadhi yenu mnazo, mnavipokea vile virushwa. Watu mnapokea huku vibaiskeli, mnapokea 5,000 5,000 vya kwenda kwenye mikutano, mnawekwa kwenye malori kama nazi, mnapokea pokea sijui zawadi gani kule. CCM ndo anapenya hivyo. Sasa ninyi mkikubali hizo, ukila cha mtu si inabidi ukilipe? Ninachowaomba ninyi, msiwe watu wa kulalamika, kuweni watu wa kuamua. Kama una shilingi 500, usiwe na tamaa na 10,000 ambayo sio yako. Usiwe na tamaa na 20,000 ambayo itakupeleka pabaya, kwa sababu utachukua 20,000 sasa hivi wewe labda wakala unachukua 20,000 unauza matokeo ya mgombea wako, halafu ukimaliza 20,000 ile unakwenda kuinywea pombe, unarudi nyumbani una hela, unakuta mwanao mgonjwa, ukienda hospitali unakwenda kuambiwa lipia, halafu unashindwa kulipia, unarudi kuanza kulalama, oh, hatupati hiki, hatupati matibabu, hatufanyi nini. Kumbe wewe ulihusika kwenye kuuza hiyo haki. Niwaombe sana ndugu zangu, hatima ya maisha yenu iko mikononi kwenu na wala haiko kwenye Chama cha Mapinduzi. Pamoja na wizi wao Chama cha Mapinduzi, sio kwamba nawatetea, pamoja na wizi wao, pamoja na maovu yote wanaoyafanya Chama cha Mapinduzi, lakini na ninyi wananchi mnachangia kwa kuwa na hofu zisizokuwa na maana, kwa tamaa ambazo kati yenu mnazo, kwa sababu wanaonunuliwa ni Watanzania hawa hawa. Sasa kwa nini mnakubali kununulika? Mnakubali kununulika ili mtibiwe kwa pesa? Sasa nawaomba sana, hiyo ni sehemu ya kwanza ya hotuba yangu. Nawaombeni sana msiwe watu wa kuanza kulaumu kitu. Ukitaka kulaumu, anza kwanza kujitizama wewe. Wewe uko sawa kabla hujalaumu kule kwamba hawa wanakuja wanatunyang'anya, wanatuibia, wanafanya nini. Jiangalie kwanza wewe. Wewe unawezaje kukubali kufanyiwa hayo yanayofanywa na CCM na wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke? Unakubalije? Kwanza ujitizame wewe. Ukimaliza kujitizama wewe ulivyo, nenda sasa nje ukaangalie na huko nje kuna shida gani. Kwa hiyo ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kinayafanya hayo kwa sababu kinawatazama, kinawasoma, kinawaona mnawezekana kutumika. Ndio maana kinakuja. Mtu kama huwezekani, CCM hakuna wakuja kwako. Akishajua kwamba akija kwako utamshughulikia, hawaji. Na humu lazima mna mifano ninyi wenyewe humu. Kuna wale ambao unakuta wamefuatwa na CCM, wameambia ukirudi hapa atakutandika. CCM hawezi kurudi pale. Sasa mbadilike, tuwe tayari sasa kwa mabadiliko, na kama tuko tayari kwa mabadiliko, mimi nitashukuru sana. Sasa mimi nitawaambia yale ambayo CUF imewaandalieni mkituamini na kutupa kura zenu siku ya tarehe 29. CUF tutatoa huduma ya afya bure. CCM haijawahi kutoa huduma ya afya bure tangu enzi za Nyerere. Mimi niliyezaliwa wakati wa Nyerere na wengine waliozaliwa wakati wa Nyerere hapa wanajua sisi tulikuwa tunatibiwa bure, elimu tunasoma bure, kila kitu. CCM hii ambayo inakuja kwa baadhi yenu na kwa honga wanaikubali, haijawahi kutoa matibabu bure. Na si kwamba hakuna pesa, pesa ziko nyingi mno. CUF tunasema mkituamini mkatupa kura tarehe 29 mtatibiwa bure. Hakuna atakayeulizwa dawa, hakuna atakayeulizwa nini, kadi ya kliniki, sijui vitu gani na nini, vyote vile nitavifuta siku hiyo moja nikimaliza kuapishwa. Hivyo ni vya kufuta kwa tamko tu, wala sio vya kuhangaika kwenda kujiandaa. Nasimama hapa nasema leo nimefuta gharama za afya, mtu atatibiwa bure, atakwenda kutibiwa na kurudi nyumbani bure. Unatamka tu, inaisha hiyo, wala haihitaji pesa nyingine, kwa sababu pesa tayari ipo ya kutosha kabisa. Nikiingia tu madarakani, CUF tunasema elimu itakuwa bure kuanzia chekechea.
Mpaka chuo kikuu. Hakuna cha mikopo ya elimu, hakuna cha michango, hakuna mchango si wa darasa si wa kitu gani. Hatufanyi hiyo biashara CUF. Sasa hivi mnafanya hivyo kwa sababu mmekubali CCM kuendelea kuwatawala, na CCM inawadanganya kwamba inatoa elimu bure, wakati michango ambayo inaiweka pale afadhali ungelipa ada kuliko kutoa ile michango iliyopo. Michango ni mingi kuliko ada, ni bora ingesema tu ni ada. CUF tunasema tutatoa hiyo elimu bure, hatutachangisha mtu. Tueleweni sasa, na ninyi msio watu akija CCM anawaambia kidogo tu mnakubaliana naye. Tueleweni, hamyataki mambo mabaya mabaya, njoni CUF mtupigie kura. Maji mnahangaika kila wakati, maji hata hapa yapo, hapa yapo hapa, ukichimba kidogo tu hapa maji yapo. Achilia mbali ya kwenda kuchukua mto Ruvuma kule, ya kwenda kuchukua siku kwenye mabwawa gani, hapa tu maji yapo hapa. Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi imekataa kuwapa maji safi na salama, na ikija kuwaomba kura inawabeba na kwenye malori, na nyinyi mnajaa kwenye malori mpaka mnaachwa kule kule kwenye mkutano, mnakuja mnatembea kwa mguu usiku.